Issa, leo Simba anapata matokeo bao 1-0, lakini kwa penalty.
Naam.
Mashabiki wengi wanaonekana hawakuridhika na ushindi ambao Simba ameupata.
Ushindi mzuri, ushindi wa kibabe, ushindi wa lazima na ushindi ambao wa kiume, na ni sheria ya mpira. Penalty ni sheria ya mpira. Kila mchezo una sheria zake. Mtu kanawa na ukinawa pale sio kwenye chakula pale. Pale ni nje, ni ndani ya box, ndani ya box ukinawa lazima penalty. Na sisi kama wana Simba leo hii tumepata furaha kubwa, timu yetu kupata hamasa na tumerudi kwenye ligi sasa. Na tuambie kabisa kuna baadhi ya vijana wanatumwa tumwa na utopolo waje wamevaa jezi za Simba afu waongee maneno sio, wanaongea maneno uongo uongo. Tunawajua, tunawafahamu kwamba ukija umevaa jezi ya Simba na ukaongea maneno wewe sio Simba. Na waache mambo hayo na waache kuwa utopolo wa mchongo. Tunawajua sana, waache mchongo mchongo. Ukiwa uko utopolo kwa utopolo huko, lakini ukiwa uko Simba kuwa Simba. Na shabiki wa kweli yoyote utamuona uwanjani. Ukimwona uwanjani shabiki wa kweli utajua kabisa kama huyu ni shabiki wa kweli na shabiki mkubwa sana. Yaani watu hatuwezi kuwa na mashabiki ambao hawaeleweki. Na timu ambayo ina forward bora na forward wenye nguvu ni Simba. Na timu ambayo ina striker ambaye Tanzania mwenye mafanikio makubwa ni Boko. Boko anajua bana, utaongea ongea mengi, lakini Boko ndo forward ambaye anaelewa nini anachokifanya na anasaidia timu. Swala la mistake la mchezo tu wa kawaida.
Watu wamekuwa na sasa, mashabiki wa Simba walikuwa wakilalamikia sana safu ya umaliziaji, mastriker hawafungi magoli. Hii unaizungumziaje sasa hivi?
Hii naizungumzia kwa watu wa mashabiki, ni haki yao kulalamikia. Lakini najiuliza sana swali moja. Hivi utopolo walikuwa na hali gani kukaa miaka 4 bila ubingwa? Sisi kukaa tu matokeo haya hatuna raha. Sababu tushazoea sisi kushinda makombe, ubingwa. Kwa hiyo watu wa Simba hawajazoea shida. Lakini utopolo wamezoea shida. Unakaa miaka 4 bila kuchukua kombe kweli? Miaka 4. Yaani ili ilikuwaje? Kwa hiyo matokeo haya ya Simba sisi hatufurahi nayo, ni madogo sana. Na ndio maana unaona FA mtu kala nyingi, kwa sababu ukijiita mwa Dar es Salaam mbele ya Simba unakula 6, kama vile alianza utopolo kula 6 miaka iliyopita iko. Kwa hiyo sasa sisi Simba nia yetu ni ubingwa, na tupoteza mechi ila sio ubingwa. Tutashinda kwa wakati, tutawakilisha nchi kwa wakati, na watu waombee tu wa Tanzania kwamba timu hii kubwa kama Simba tayari ishakusaidia wewe utopolo, wewe timu gani, kwamba tunachukua timu 4 mwakani zinakwenda. Kwa hiyo Simba ana kazi kubwa sana. Nikuombea tu Simba. Iombee Simba hapo ulipo, na ukiwa shabiki wa kweli sema Simba iende mbele, sababu Simba ndio timu ambayo inashinda mechi za kitaifa, hakuna timu nyingine. Yeah.
Toka Mapinduzi kwenye ligi hii ndio mechi yake ya kwanza. Amecheza mechi tatu, amedraw moja, amepigwa mechi mbili. Hii ni mechi ya kwanza toka kupenda Mapinduzi Cup Simba anashinda. Huu mwendelezo unauona utaendelea kuwepo?
Kwanza furaha ya mpira, mtu ashinde, adraw na afungwe. Na ukiona kama Simba hanunui mechi kama utopolo, Simba anafungwa, ana draw na anashinda. Ndio mpira, raha ya mpira ndio hivyo. So muonjani ndio unaona matokeo yangu mfukoni. So ndugu zetu ni utopolo, mechi ambayo ya FA hadi half time ulimi hapa. Wameenda kule wameongea na watu, imetoka hela, wanaingia hasara. Hamna cha hasara, usiingie hasara. Simba kishakusaidia mwakani akiwa mshindi wa pili, mimi nambeba tu. Nambeba, tena nishamsaidia. Kwa hiyo asiingie hasara. Ubingwa wa hasara, ameongea Mheshimiwa Jakaya, ubingwa wa hasara ufiki sehemu yote. Utacheza mechi na wanaojua utafungwa. Kwa hiyo waache utopolo kununua mechi, waache utopolo kwenda na matokeo mfukoni. Timu inatakiwa ifungwe, ishinde, draw. Angalia mpira, acha watu wacheze, acha watu wajue. Kwa hiyo ndugu yangu, sisi kama wana Simba tunafurahi sana na timu ni kubwa, na ukweli ni kwamba sisi ndio mabingwa.
Kwa ndio unauona? Kwa sababu mashabiki wengi wanatuona hapa baada ya mechi, mashabiki wengi wanalalamika sana sana sana. Kwa hiyo ni mashabiki wa Simba wengi wana hofu.
Sio, au sio mashabiki wa Simba, au ni Yanga utopolo, au ni mchongo, utopolo mchongo ambao wanakuja hapa wanavaa jezi za Simba kufanya ni Simba, sio Simba hao. Shabiki wetu wa Simba halalamiki.
Rafiki yako Mwijaku sasa hatokei uwanjani, lakini wewe unatokea.
Yuko busy na kazi zake. Yuko busy na kazi zake.
Kazi gani hizo?
Si ana kazi zake bana, ana kazi zake, ana kazi zake.
Bwana Haji Manara anakuambia kwamba Yanga ndiyo timu kubwa Afrika Mashariki.
Yeye anajua timu gani ni bora, timu gani iliyompa jina, timu gani iliyombrand, anaijua. Simba ndio imembrand. Hakuna sojua hilo. Sema tu kwa sababu unajua tena njaa sio nzuri.
Unahisi kwa nini Manara anafanya hivyo?
Njaa. Njaa anatakiwa sana sana.
Unahisi Manara bado anaipenda Simba?
Na juzi hapa nilipigwa simu mtu mmoja alilala kaota. Kagere akaambiwa hauko Simba.
Manara.
Aliota yeye, aliota. Kwa hiyo sasa njaa sio nzuri. Sisi tunamsaidia huko alipo, hale apate kula. Apate kula.
Wanasema Manara ameondoka na bahati yake pale Simba baada ya
Hapana, sio kweli. Angechukua Mapinduzi. Sasa kwa bingwa mtetezi wakamtoa. Sisi tushachukua ndoo. Sisi mwaka huu tuna ndoo tayari.
kwa staili unahisi ubingwa mwaka huu
Sio ubingwa upo. Tunachukua ubingwa, tunachukua ubingwa, tunachukua ubingwa na wa shirikisho.
sasa upo wakati mtani wako anazidi kushinda.
Ndio mpira, ashinde na amenishinde, tuchukue ubingwa.
Sasa atakuwa kakuacha pointi akishinda zake zote mechi zake zilizobakia.
Hawezi kuniacha. Mimi nampiga mechi moja iliyobakia, nitampiga na atapigwa na watu wengine. Tuko hapa. Hana timu yule.
Kwa maana unajua kufikiria hata siku moja kumhamisha Baba Levo aje Simba.
Baba Levo sio mtu wa mpira. Sio mtu wa mpira.
Yanga lakini
Utopolo. Utopolo sio mtu wa mpira.
Isa fresh.
Bana, one love.
Yameshapita hayo ya mechi tatu zilizopita, tumeyakubali matokeo yake, tumeachana nayo na focus yetu ikawa ni michezo ambayo inakuja hii mbele, na tulikuwa tuanze shughuli na mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Tunasema alhamdulillah, kile ambacho tumejiandaa nacho, kile ambacho tumekiomba, kile ambacho tumekitarajia na kukikusudia tumekipata hii leo. Ni ushindi wenye thamani sana kwa klabu ya Simba, ni ushindi wenye uzito mkubwa ndani ya klabu ya Simba, ni ushindi uliokuwa muhimu ndani ya klabu ya Simba na tumeupata. Tunasema asante mashujaa wetu, asante kwa kutoa jasho, asante kwa kupambana, asante kwa kuipigania Simba, asante kwa kuifanya Simba irejee kwenye heshima yake. Lakini kwa pekee kabisa tunawashukuru mashabiki wa Simba pamoja na yote, lakini bado wako nyuma ya timu yao, na hiyo ndio spirit ya timu kubwa. Tuendelee kupambana, vita bado inaendelea.
Wewe ni sehemu ya uongozi, na kabla ya mchezo huu, yapi pengine kama viongozi mlijipanga katika kuwaambia wachezaji kwenye kurejesha furaha kwa wanasimba?
Kikubwa ni kuwajenga tu kisaikolojia kwamba yaliyopita tuachane nayo. Tusianze kukaa tumefungwa, tumefungwa, tumetoka sare, tuachane na hayo. Sisi kama uongozi hatuwalaumu kwa yaliyotokea, kwa sababu tunafahamu ndio maisha ya mpira wa miguu. Kwa hiyo na nyinyi wachezaji mnapaswa kuyasahau hayo, mnapaswa kuachana nayo hayo. Sasa mjikite kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Tanzania Prison. Wakatuelewa wachezaji, yaliyobaki mengine ya kiufundi tukamwachia mtaalam Pablo Franco Martin na Selemani Matola, wamefanya kazi yao ya kifundi, na hii leo tumepata ushindi wa kwanza wa msemaji.
Msemaji, kuna kauli uliitoa na wengi iliwastua, wakasema kama aliyekuwepo kileleni ni wananchi basi hakuna tatizo. Oya wewe. Ulitoa kauli na iliwastua wengi, ukasema kwamba kama waliokuwepo kileleni ni wananchi basi hakuna tatizo, labda ingekuwa timu nyingine Dodoma Jiji ama la. Kwanza mashabiki wa Simba wanahitaji kufahamu huku kujiamini kulitokana na nini, ili hali mpinzani aliyekuwa pale juu alikupita kwa alama nyingi kidogo.
Tuwe tuna hesabu pia na raundi ambayo tuliopo, tupo raundi ya 14. Nilitoa hiyo kauli tukiwa raundi ya 13. Bado kuna mechi 17 mbele. Ni jukumu la kila mmoja kushinda mechi zake, alafu mwisho wa siku tutaenda kuangalia hesabu zinasemaje. Kwa hiyo hatuna mashaka. Yani sasa kama yeye ndo anaongoza ligi, sisi tusicheze kwa sababu anaongoza pointi 10? No. Kwa sisi tunawekeza juhudi kwenye mipango yetu, kwenye mbinu zetu kuhakikisha kwamba tunapata ushindi. Mwisho wa siku tutakaa tuangalie baada ya raundi ya 30 gap la pointi 10 litakuwepo.
Ahmed, leo hatimaye umetazama Simba ikipata ushindi wake wa kwanza ligi kuu toka umekuwa msemaji.
Yeah.
Kwanza umejisikia raha kiasi gani?
Raha nzito, raha kubwa kweli kweli. Yes, ni ushindi wa kwanza kwenye ligi kuu ya NBC tangu nimeanza kibarua hiki. Ni takriban mwezi mmoja. Nilianza tarehe 3 na ushindi wa kwanza wa Simba kwenye ligi kuu umepatikana tarehe 3. Nasema asanteni sana wachezaji, asanteni sana mashabiki, lakini kila mmoja ambaye amehusika kwenye upatikanaji wa ushindi huu tunasema asante sana. Binafsi nimejisikia faraja, nimefurahi kweli kweli. Wale nuks waliokuwa nasema na gundu limewashuka.
Ahmed, baadhi ya mashabiki hawajaridhishwa na namna ambavyo timu imecheza leo japokuwa imepata pointi 3. Na Ushindi umepatikana kwa njia ya penalty. Kwa ukubwa wa Simba wenyewe wanaamini na performance ya Prisons msimu huu ambapo haiko vizuri sana kwa sababu inashika mkia, walitegemea pengine Simba ingepata ushindi wa magoli mengi zaidi.
Yep.
Kwako una nini la kuzungumza kuhusiana na mitazamo hii ya baadhi ya mashabiki?
Kwanza, penati ni sehemu ya mchezo. Ukipata ushindi kwa penati, maana yake umepata ushindi kwenye sehemu ya mchezo, na uzuri penati yenyewe ni ya ukweli. Wana Simba of course kuna kitu fulani wamezoea hivi kutoka kwa wachezaji wao au kutoka kwa Simba. Kuna wakati hawakipati, lakini si muhimu zaidi. Wanasema ukikosa asali lamba hata sukari. Ni muhimu tukaupokea huu ushindi, ni ushindi ambao unatupa alama tatu, lakini kubwa kabisa wanapaswa kuelewa wana Simba, ratiba imebana mno. Kwa mwezi huu peke yake, mwezi wa pili, tuna mechi sita ngumu, tuna mechi nyingi kuliko watu wengine wote, alafu ni mechi ngumu, sio hizi za nini. Leo tuna mechi na Prison. Tukitoka hapa tunapumzika masaa machache kweli kweli, tuna mechi na Mbeya Kwanza. Tukitoka hapo tunapumzika masaa mengine machache, tarehe 16 tuna mechi na Ruvu Shooting. Tukitoka hapo tunasafiri, tarehe 20 tuna mechi, tarehe 16 kwanza tuna mechi hapa tena tarehe 20. Kwa hiyo msingi tuna mechi nyingi ambazo kuna wakati unaweza usipate ile burudani ambayo unaikusudia, lakini mwisho wa siku umepata nini baada ya matokeo? Umepata baada ya mechi umepata alama tatu, ndio kitu muhimu zaidi.
Mchezo uliopita mwenyekiti wa bodi mstaafu na mwekezaji wa klabu ya Simba, kuna baadhi ya tweets zilitoka katika page yake ya Instagram. Baadhi ya watu wakaanza kuhoji huenda Simba kuna tatizo. Labda alikuwa anamaanisha nini wewe ambaye uko sehemu ya uongozi?
Mwekezaji ni mtu wa juu sana. Kwa hiyo ni washauri tu, ukiona ametweet, mfuate inbox umuulize kuna nini.
Lakini msemaji ndio anaunganisha kati ya mashabiki na mwekezaji wao, mashabiki na uongozi.
Ni tweet, ni account yake binafsi, mfuate umuulize.
Kuna taarifa imetoka kwa upande wa CEO, kama nitakuwa nimekosea utatusahihisha, kwamba amepata mwaliko wa kwenda kwenye fainali za AFCON. Ikoje hii? Lakini pia kama club nyinyi mnajivunia nini kuhusiana na hili?
Yes, ataniambia vizuri zaidi kesho kuhusiana na huo mwaliko, lakini kwa Simba hatushangai kumuona CEO wetu anapata mwaliko huo. CAF kila wakiangalia Tanzania wanaiona Simba. CAF kila wakiangalia Tanzania, kiongozi gani makini wanamuona Barbara. Kwa hiyo sishangai kwa yeye kupata mwaliko, sababu CAF ni watu makini na wangependa kufanya kazi na watu makini. Hii haiji bahati mbaya, Haiji bahati mbaya, inategemea na vile ambavyo mtu una uelewa wako mpana. Kwa hiyo CAF, CEO Barbara amekuwa akifanya kazi na CAF, kwa hiyo watakuwa wamejiridhisha kwamba huyu ni msahihi wa kumwalika, haalikwi kila mtu.
Pengine sasa mikakati kama klabu ama kuna chochote ambacho mnaenda kukaa nacho? Wewe mjomba, tunafanya kazi.
Tuendelee.
Pengine kama klabu kuna mikakati labda mmepanga akifika Cameroon kuna 1 2 3 kwa ajili ya kurepresent Simba.
Tutaenda kupanga, lakini ni mwaliko, maana yake anakwenda kuangalia finali ya AFCON. Sina shaka akikutana huko na viongozi wakubwa wengine wa Afrika na FIFA kwa ujumla. CEO wetu ni mtu mjanja, mtu makini, mtu connect dot, haendi tu sehemu ili mradi amefika pale akimbilie kimbilie kula. Ni mtu ambaye mtu wa mipango, ni mtu wa mipango, ni mtu madhubuti.
Kwani wapo wanaokimbilia kula?
Kwa hiyo tunaamini kabisa kualikwa kwake huko kutakuwa kuna manufaa makubwa kwake binafsi na Simba Sports Club.
Wapo wanaokimbilia kula?
Mimi nazungumzia CEO wangu bwana Barbara Gonzalez.
Bwana, tukushukuru.
Asante sana.
Asante.